Na mimi kwa sababu mkurugenzi aliniandikia barua kuhusiana na changamoto iliyopo hapa nimsaidie kutatua. Lakini pia wananchi wamekuwa wakija ofisini kwangu mara kwa mara. Kanisa pia waliniandikia barua, si ndio?
Ndio.
Kwamba niingilie nitatue. Na ni wajibu wangu kusikiliza pande zote, upande wa kanisa, upande wa wananchi, lakini halmashauri pia. Na tukitaka tumalize huu mgogoro lazima tuwe wa kweli. Au uongo jamani?
Kweli.
Tuwe wa kweli na tumuogope Mwenyezi Mungu. Hapo ndio tutatoka. Na tusiwe na maslahi upande wowote ule. Na naomba wote tukubaliane hapa kwamba tukimbilie kwenye ukweli zaidi, na kama changamoto iko upande wa maafisa ardhi tuseme ukweli. Kama changamoto iko kwenye kanisa tuseme ukweli. Ukweli ndio utakao tutibu hapa. Na kama changamoto kwa wananchi tuseme ukweli. Jamaa, tumekubaliana wote kusema ukweli?
Ndio.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, baada ya kupitia nyaraka za umiliki na taratibu zilizotumika kupanga kupima eneo husika kabla ya kumilikisha kiwanja hiki kwa uongozi wa kanisa, tumebaini yafuatayo. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mchoro wa mipango miji wa eneo hili uliidhinishwa na kamati ya mipango miji tarehe 26 mwezi wa 3 mwaka 1997 na kupata kibali tarehe 12 mwezi wa 11 mwaka 1997 kabla ya sheria ya ardhi namba 4 ya mwaka 99. Taratibu za upimaji wa kiwanja hiki namba 140 Kitalu D zilikamilika tarehe 27 mwezi wa 8 mwaka 99 na kiwanja hiki kiliandaliwa nyaraka ya umiliki tarehe 17 mwezi wa 11 2004 kwa mujibu wa fungu la 27 la sheria ya ardhi namba 4 ya mwaka 99 kabla haijafanyiwa marekebisho. Mgogoro huu umeanza baada ya halmashauri kumilikisha eneo la kiwanja hiki kwa uongozi wa kanisa kabla ya taratibu za fidia kufanyika kwa mujibu wa sheria ya ardhi namba 4 ya mwaka 99. Hivyo kuifanya nyaraka ya umiliki iliyotolewa kwa kanisa kukosa nguvu kisheria, licha ya kwamba kanisa limekuwa likilipa kodi ya pango la ardhi. Haikupaswa kumilikishwa ardhi ambayo bado haijalipwa fidia. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa kuwa suala hili limechukua muda mrefu kukamilika na suala la fidia ni la lazima kwa mujibu wa sheria ya ardhi namba 4 ya mwaka 99, na kwa kuwa kanisa hawajalipa fidia kwa wananchi hawa, hivyo eneo hilo lirejeshwe na kuwa huru kama awali na lipangiwe matumizi mengine kwa kuwashirikisha wananchi wa eneo husika. Hayo yalikuwa mapendekezo ya mkurugenzi. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kiwanja hiki kimeandaliwa nyaraka ya umiliki barua ya toleo bila ya kuzingatia kwanza swala la fidia. Hali hiyo ndiyo iliyosababisha mgogoro huu. Kwa kuwa taratibu za umiliki zilikiukwa, halmashauri imependekeza hatua za kufuta na kuiondoa nyaraka hiyo ya umiliki zifanyike kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu, ili eneo hilo lipangwe kwa kupimwa upya kama ilivyo kwa maeneo mengine kupitia zoezi la upimaji shirikishi. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nyaraka hiyo ikifutwa kwa mujibu wa sheria itasaidia pia kufuta madeni yote ya kodi ya pango la ardhi yanayodaiwa na serikali kwa viwanja vyote viwili, kwa kuwa eneo hilo limekuwa na migogoro tangu lilipoandaliwa nyaraka kwa kanisa. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kuhusu gharama za upimaji ambazo kanisa walitoa kwa ajili ya upimaji wa eneo la kiwanja namba 140 na 139, ingawa fedha hizo zilitolewa kwa iliyokuwa halmashauri ya wilaya ya Tarime kabla ya mgawanyo, halmashauri ya mji wa Tarime itagharamia upya kupanga na kupima upya maeneo ya kanisa pamoja na kuandaa nyaraka za umiliki kulingana na ukubwa halisi wa eneo la kanisa. Kanisa linaweza kuendelea na taratibu za kununua maeneo kutoka kwa wamiliki wa asili na kumilikishwa kwa utaratibu mpya na si kwa kutumia nguvu ya kuwa na nyaraka ambayo maandalizi yake yamesababisha mgogoro huu. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nyaraka hii iliandaliwa kabla ya taratibu za sheria. Hivyo sheria ya ardhi namba 4 ya mwaka 99 kwa sababu sheria ya ardhi ya mwaka 99 namba 4 inatuongoza kwanza, kabla hujatoa ardhi yoyote lazima kwanza ulipe fidia kwa mujibu wa sheria, na fidia hiyo ni ya lazima.
Mimi niombe pande zote mbili, ofisi ya mkurugenzi tumepitia yaka, tumejiridhisha tukabaini hayo mapungufu. Ilipofidia upande mmoja ya mazao kama ilivyosoma taarifa yetu, tulipofidia ya mazao lakini sio kwa eneo lote. Kwa hiyo tuombe sasa upande wa kanisa tukamilishe zile taratibu ambazo zinatakiwa kuzifuata, tukamilishe zile taratibu za fidia, na kama alivyopendekeza mjumbe, amini afisa ardhi amependekeza kwamba eneo hili liwe huru. Kuwa huru maana yake taratibu ambazo hazikufuata tangu mwanzoni basi tuweze kuzifuata ili sasa kuondoa nini mgogoro na tukae kwa amani. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nitoe wito kwa pande zote mbili, Upande wa wananchi na upande wa kanisa tufuate zile taratibu za kulipa fidia ili eneo hili kama kanisa utalichukua, basi taratibu zifuatwe na wale wananchi wapewe haki zao kwa maana ya kulipwa fidia ambayo itakuwa kulipwa tangu awali.
Mimi kwangu ilikuwa nyumba hiyo hapo, na mimi ndio niliye wafunulia Wasabato hawa. Chini ya huyo mzee alituomba njia, kulikuwa hakuna njia ya kuja hapa kanisani, hili lilikuwa ni pori. Kwa hiyo mzee Mwechi yeye hapo ni sahihi kulingana na taarifa, yeye aliwauzia Wasabato. Lakini eneo kwa mfano tulilokaa hapo, hizi partition hiyo hapo, hii ilikuwa ya kina Nation hawa hapa, hii hapa mpaka chini. Hii tuliokaa ilikuwa ya mama mmoja anaitwa Nyeigoto, ndio yule binti alikuwa anakulilia machozi, na yenyewe imeenda mpaka chini. Hiyo ya bwana nani yule, huyo hapo aliyeshika Musa, huyo hapo imeenda mpaka chini.
Yuko wapi Musa?
Inayofuata ya Mwajuma imeenda mpaka chini. Kwa hiyo hizi tunazijua mpaka machinjoni ya zamani. Kwa hiyo tuombe mchungaji na baraza lako jipya ulilokuja nalo. Sio kila mchungaji akija tunaibua mgogoro huu. Kila mchungaji akija tunaibua huu. Tutawachosha hata hawa viongozi wetu. Hili swala lilikuwa limeishaisha mpaka tukakubaliana kwamba hawa watu pia wapimiwe, na kweli palikuja pakafanyika upimaji hapa, unaona, na ndio iliyompa huyu nafikiri kujenga, na wengine walishajenga hata kabla ya huo mgogoro. Haya maeneo yote tunayoongea namba 140, 139 yote yalishajengwa kabla ya mgogoro.
Kwa namna ya pekee leo naomba nianze kwanza kwa kuomba msamaha. Ninakiri kwamba mtumishi wa Mungu ni mpakwa mafuta. Kwa namna ya mgogoro huu kuna namna tulikengeuka tukakoseana. Mtumishi wa Baba, mimi pia nimewahi kupakwa mafuta. Nina imani na mafuta ya madhabahu uliyopakwa. Kwa kipindi tulivyokuwa tunafanyiana aro, lazima tungekuwa Wakuria vile, kwa sababu ndio asili yetu. Kama kanisa, naombeni mnisamee. Wazazi wangu na watu wote mloniheshimu na kuniamini kwamba ningeweza kulizungumzia hili. Nishukuru halmashauri leo imekiri ukweli, tena akiwepo Mheshimiwa Makupe, kwa sababu kuanzia mwanzo yeye ndo alikuwa akitugonganisha pengine kwa nafasi yake na vitu alivyovikuta wakati akiwa ndani ya halmashauri. Mheshimiwa afisa ardhi na mkurugenzi, tunaomba baada ya makubaliano haya hizi nakala zipatikane kwa pande zote mbili.
Na mimi nasikitika tu kusema ya kwamba yamkini pengine mgogoro huu tungeumaliza mapema kama ofisi ya mkurugenzi kupitia kitengo cha ardhi wangewajibika vizuri. Hawakufanya hivyo, pengine aidha kwa kukusudia ama kwa kutokujua. Lakini nipende tu kuendelea kusikitika ya kwamba marumbano yetu yamekuwa ya muda mrefu kama ambavyo wachangiaji wengine wamekwisha kusema, na ikaenda mpaka kufikia ngazi ya mahakama ya juu ya ardhi, lakini mwisho hatukupata suluhu, wakashauri ya kwamba turudi tukae meza moja tuzungumze. Niombe kusema hili, wapendwa, hakuna hata mmoja katika kanisa la Waadventista aliyekusudia kupora haki za mmiliki wa asili, isipokuwa kilichokuwa kinaleta shida ni mawasiliano kuwa mabovu. Na sisi kanisa tulisimama kutetea kile ambacho tuliomba kwa ajili ya matumizi ya taasisi ya kanisa. Fidia, mkiangalia kwenye nyaraka zetu hapo, toka ardhi inaombwa, taratibu zilifuatwa. Changamoto iliyokuja tu ni kwamba kama walivyosema, mmoja alikubali kupokea fidia na ndio maana kanisa likajengwa, lakini waliokataa kupokea fidia waliendelea kutambulika kama wamiliki wa maeneo hayo, na suluhu ziliendelea kutafutwa kadiri ilivyowezekana, na pale ilipofika ikashindikana, tulikwenda mahakamani. Iliposhindikana, tulirudi mezani. Tulivyozungumza, wale tuliopatana tulimalizana kwa amani kama alivyokwisha sema mzee wangu pale. Na niwaombe tu wananchi, Hakuna yeyote ambaye anafikiri, sio mchungaji, sio mtu mmoja mmoja. Maeneo haya tunayapambania kwa makusudi tu ya namna ya kuendesha kazi ya Mungu.
Kisheria tuanze taratibu. Wakati huo yani prosesi za kufuta eneo hili kwamba hii hati imefutwa, sababu kuna maeneo tumeshayanunua kama hilo lile tumenunua. Tuanze process, tuandike upya barua kwa mkurugenzi ya hivi viwanja tunavyovihitaji, viwanja vilivyo wazi, alafu sasa taratibu za kufidia zifate.
Watu wa ushauri tu.
Huo ndio ushauri wangu.
Lakini mkuu, mimi nakushukuru wewe kwa sababu kwanza mlango wake uko wazi na umesikiliza tatizo hili. Leo tunaenda mwishoni, si ndivyo jamani? Kwanza wananchi hawa wamevumilia, mkuu wa wilaya. Maeneo haya mpaka sasa Tarime kweli yako wazi, si yako katikati ya mjini. Watu walikuwa wameshauza na wamefanya kile kinachowezekana, lakini kwa heshima ya wananchi hawa, kwa sababu wanamwabudu Mungu, wakaamua kuyabakiza hivi yalivyo, na ndio maana maeneo mengi bado yako wazi. Nani kiongozi wangu wa kanisa, kuona huyu mtu amejenga hii nyumba, yawezekana kasubiri, lakini mimi najua changamoto iliyoko kanisani, kwa sababu mimi kwanza ni Mkristo. Bahati nzuri mimi ni mtumishi wa Mungu, lakini nasema hili kwa nini leo, kwamba inawezekana watu walisubiri kwamba hii fidia ingefanyika mapema.
Leo hii muamala utoke wa kuonyesha kabisa kwamba tulichozungumza ni kitu gani na maamuzi yametokaje kwa wananchi hawa. Mimi nachoomba kitu kimoja. Mimi nimekuwa tangu balozi hapa tangu mwaka 1999 ikiwa kiongozi wa hapa. Sijawahi kusikia tatizo kama kweli watu wameshalipiwa, wamelipwa fidia, halafu tena wengine hawajalipiwa. Unafikiria wanakaa wanaongea nini?
Mimi kwenye uongozi hii ni awamu ya pili. Kuna wakati hapo nilikuwa mjumbe. Kwenye huu mgogoro nakumbuka kuna siku fulani hapo ilitokea shida sana, watu walipigana hapo. Sijui mnakumbuka kwenye eneo la Dr. Mganda pale, na wengine walikamatwa. Kwa wakati ule kuna jitihada tulizifanya. Na mimi nikushukuru Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, yani kwa moyo wangu kabisa. Ni kweli umeagizwa na Mheshimiwa Rais kuja kusaidia wananchi. Wacha shughuli zako, chukua timu yako kuja kwenye eneo hili, ni heshima kubwa sana. Na mimi niwaambie wananchi, sehemu yoyote ile iwe na maendeleo, cha kwanza lazima kusiwepo na migogoro, lakini kuwepo na usalama. Leo hii tunahitaji watu wasali kwenye kanisa lile. Hatuwezi kwenda kusali pale kwa sababu kuna migogoro. Na mfano kama sisi viongozi wa hapa chini wa ngazi ya mtaa, tunakutana na watu wa kanisa, tunakutana na watu wenye mgogoro. Sasa kunafikia hatua unapata taarifa kwamba inawezekana mwenyekiti unaegemea upande, kwa hiyo mnatuweka sisi wenyewe kwenye hatari sasa. Sasa inaonekana kwamba wewe mwenyekiti uko upande fulani, kwa sababu tunakaa hapa hapa wote. Leo ukionekana na mzee wa kanisa, mwenyekiti amepewa kitu. Ukionekana na ule upande, sasa mimi naomba sasa hili swala lifike mwisho.
Awali nichukue nafasi hii kwanza kusema kwamba mgogoro huu kama ulivyosemwa umedumu zaidi ya miaka 20. Na mimi nimeanza kuhudumu katika nafasi ya udiwani 2020 mwezi wa 10 11. Ni moja kati ya mgogoro ambao nilikaa na wazee wangu wakanikabidhi. Na tumefanya vikao kwenye ofisi ya mtaa iliyokuwa maeneo haya, au wajumbe wakiwepo na viongozi mbalimbali. Na ninukuu maneno fulani ya mzee mmoja alisema hapa kwamba tulikuwa na mchungaji Adili. Tuliyamaliza yale masuala kipindi kile akiwepo na kamishna wa ardhi na taratibu zikaendelea za ulipaji. Na niseme kwamba kulikuwa na tabia fulani hivi kwamba kila anapokuja kiongozi mpya mgogoro huu tena unaanza upya. Na nakumbuka kuna mtu mmoja aliniambia kwamba tumepata mchungaji mpya, tutarajie kitu kipya.
Kwa hiyo niwapongeze wote, kila mmoja kwa namna nyingine. Kuna sehemu kama mlikwazana, yule binti kwa hapo ameongea. Kama mlikwazana au uliwazungumzia maneno mabaya wachungaji, endelea kuomba msamaha. Inawezekana kuna tetea haki yako. Ameshaomba. Ataendelea kuomba. Na wazee wangu huko mliokuwa na mgogoro, muendelee kumuomba mchungaji huyu msamaha. Na mchungaji, kama kuna mahali uliwakwaza kwa namna moja au nyingine, na ule kunapambania haki, na wewe mtaombana msamaha ili wote tuwe jamii moja. Hakuna mshindi hapa wala aliyeshindwa. Sisi tumeelewana vizuri eh? Hapa hakuna ambaye ni mshindi wala mshindwa. Sasa kwa kuwa tumeshaona kiini, ni washauri au niwaelekeze sasa kuendelea kumaliza hili jambo kwa njia ya amani na utulivu.
Wananchi niwashukuru kwa ustahimilivu. Mamangu pale, poleni sana. Mmechelewa sana, mmehangaika sana, lakini yote ilikuwa ni heri. Subira yavuta nini? Mmekuwa na subira. Hamjachelewa, ila mlikuwa mnavuta heri. Yawezekana mngewahi, pengine msingekuwepo duniani. Mngechomana mapanga, visu, mikuki, lakini kwa sababu mlikuwa mna subira, imevuta heri ambayo imekuja leo. Na mchungaji wangu hujachelewa kuendeleza. Pamoja na kanisa, wazee wa kanisa hamjachelewa. Lakini nawashukuru kwa mawazo mazuri sana. Sikutegemea nitapata mawazo mazuri hapa. Nilikuwa najua nitapata ugumu sana. Lakini nawashukuru sana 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 na wote ambao mmechangia. Kwa maelekezo yangu mimi nimepokea ushauri wa ninyi wote. Na kwa kuwa ni wa kwetu si wenyewe nitaufanyia kazi wote. Lakini naelekeza hapa. Kwanza kama ambavyo nyinyi mmeweza kusubiri, muendelee kusubiri ndani ya miezi mingapi? Miwili. Kama ambavyo mmesubiri. Kama ambavyo kabla tujachukua hatua za kisheria ambazo zimekuja, muendelee kusubiri. Kama mmesubiri miaka 20, mtashindwa miezi miwili? Eti mtashindwa? Na kwa kuwa kanisa la kwenu na wananchi ndio ninyi wenye kanisa, kanisa nikuelekeze sasa. Ndani ya miezi miwili hii, ndani ya miezi miwili hii sasa, kwa wananchi walipoendeleza mpaka hapa, kaeni nao mkubaliane muwalipe fidia kabla tujaingia hatua ya kufuta hati. Baada ya miezi miwili maana yake tutafuata utaratibu ambao afisa ameusema, tutafuta tuanze upya kabisa. Lakini ndani ya miezi miwili hiyo kanisa mnaweza mkafanya. Wazee wangu wa kanisa, kaeni na mchungaji vizuri kwenye cabinet yenu, muone namna nzuri, hata simu tuite kwenye harambee, sababu ni kazi ya Mungu hii, tutafanya ili tusudi wa wananchi hao watoke hapa wakiwa na amani. Lakini kwa kipindi cha miezi miwili hiki nisingependa kusikia mnakamatana, mnafukuzana, kwa sababu hakuna mwenye haki, hakuna mwenye hukumu. Palikuwa na kawaida kukamatana hapa sana, mnamuita tu OCD anakuja na kamata, tia ndani, mnasuluhisha, anaisha, mnaongea, kamata, tia ndani. OCD, miezi miwili nisingependa kusikia hapa watu hakuna amani na utulivu. Inaleta chuki ile kitu. Haina afya sana. Mimi siamini sana kwenye kutatua changamoto zetu kwa kutumia nguvu. Siamini sana. Naamini kwenye maridhiano. Kwa kipindi cha miezi miwili, tarehe ngapi? Mwezi wa 6. Na ufika tarehe 3 mwezi wa 8, kanisa mwe mmefanya taratibu zote kama ambavyo mlikuwa mmeanza kufanya kama huko sehemu zingine na mkamaliza bila changamoto.